Akizungumza mara baada ya kutamatika kwa mafunzo hayo, mkuu wa kitivo cha maarifa ya Uislamu chuoni hapo Dr. Bilali Majuva, ambaye pia alikuwa ni miongoni mwa wawezeshaji wa mafunzo, amesema wanatarajia kuwafikia Waislamu wengi zaidi nchini, kwani mafunzo hayo yamekuwa ni chachu ya kupunguza migogoro mingi katika ndoa.
Ni semina endelevu. Lengo kubwa semina hii ni kuandaa wanandoa wanaojitambua, wanajua majukumu yao, na kama wale ambao kwenye ndoa nao pia kuziboresha ndoa zao. Na semina pili ya mwaka huu itafanyikia Mwanza inshallah. Tulikuwa tumeongea na Masjid Abedi inshallah. Lengo ni ili semina ziende nchi nzima. Tumeona athari nzuri kwa wale ambao tunafanyia semina, tumefuatilia ndoa zao zinaenda vizuri. Kama kulikuwa na mapungufu yametatuliwa na maisha yanaenda vizuri.
Wadau na wawezeshaji wa semina hiyo wametoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na maadili katika familia.
Umuhimu wa elimu ya lishe katika kuimarisha ndoa. Tunapozungumza elimu ya lishe, maana yake ni elimu ambayo inakusaidia wewe kujua vile unavyotia katika tumbo lako, vile unavyokula na unavyokunywa, ili iwe sababu ya kuimarisha afya.
Wewe kwa nafasi yako kama kijana, unajiandaaje kuwa mama bora? Unajiandaaje kuwa baba bora kwa wale vijana ambao utaenda kuanzisha familia?
Nao washiriki wa mafunzo hayo wameeleza namna walivyonufaika na kutoa wito kwa wengine kuzikimbilia fursa kama hizo za mafunzo zinapojitokeza.
Kiukweli leo nimepata jambo jipya, lakini pia ili jambo muhimu zaidi sana, tujitahidi zaidi sana kuliendeleza. Ili jambo tusibakie hapa kwamba tumelipata basi liishie hapa, iwe ni faida kwa ajili yetu sisi, bali iwe ni faida kwa ajili ya wengine pia.
Matatizo mengi yanayotokea katika ndoa yanatokea kwa sababu wengi katika wanandoa wanakuwa hawana elimu sahihi kuhusu ndoa na namna ya kuendesha familia.
Insha Allah mimi nakusudia kuyafikisha niliyoyapata, lakini nawaomba wawezeshaji hawa wa semina hii waweze kutanua mipaka zaidi ili maarifa haya yaenee kwa wengi. Tuziendee ndoa kwa utaratibu, tuziishi kwa maelekezo, lakini tufate utaratibu tulioelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nipende kusisitiza tena kutoa rai kwa Mahaasin TV, Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro pamoja na waandalizi wa hii program wasiishie tu hapa, waendelee kutoa elimu katika jamii ili kusudi iweze kumfikia kila mwanajamii.
Mada mbalimbali zimewasilishwa katika semina hiyo ikiwemo maadili na misingi ya ndoa imara, uchaguzi sahihi wa mwenza, sababu za migogoro katika ndoa na utatuzi wake, nyumba ya Muislamu na uchumi wa familia na athari zake katika kuimarisha ndoa. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.